Barua ya kukuletea wewe ambayo tunaita ni wito, summons.
Haya mapenzi kusema kweli yataniua.
Summons atapeleka nani? Ndio tunapeleka sisi wasambaza nyaraka za mahakama, kwa maana ya kwamba ukishapeleka kuna sehemu ya kusaini.
Hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua.
Kwa nini apeleki kila mtu? Apeleki kila mtu kwa sababu ile summons kuna sehemu ya kusaini na kuna sehemu ya kuandika kiapo, kiapo ambacho anatakiwa saini yule mpeleka, yani msambaza nyaraka ambaye ameteuliwa na mahakama.
Mapenzi ni kama sumu, naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimwona ananichumba, usinione huruma,
Na court broker au dalali wa mahakama ni lazima akasome chuo kiko Ija Tanga, lakini sasa hivi kuna campus ziko Dar es Salaam. Ukimaliza masomo yako baada ya huo muda wasoma wakati ule miaka 2 miwili, kipindi mingapi, unafanya usahili, yani ili kushinda, ina maana utaapishwa na jaji mkuu wa Tanzania, yeye ndo atakuthibitisha wewe kwamba umekubalika kwa kukupa certificate ya court broker.
Sipendi shida zao, hawajui mapakoko, shughuli kwenda kokoko, kwenye vimikono kula koko, kutongoza kwenye chocho, wanangu wakinuna mambo vipi, Ilala mambo vipi, wanangu wa Temeke mambo vipi, Kariakoo Kabisa Kinondoni mambo vipi, Ilala mambo vipi, Temeke mambo vipi, Kariakoo mambo vipi.
Umeelewa? Kwa hiyo tutakuwa na vyeti. Yaani sisi ni tofauti na wale madalali wa kawaida. Sisi ni madalali ambao tuko official na hadi jaji mkuu anatufahamu kwa sababu yeye ndo anapitisha ya kwetu sisi. Kwa hiyo utakapokuwa unaitwa wewe unaenda kujua unaenda kuitiwa nini, na tunashauri wananchi kwamba ukipewa summons usipuuze, hata kama kosa sio la kwako, yaani ile ni wito ili ukaulizwe shauri ambalo liko mezani.
Nilikotoka mpaka hapa baba lazima sherekee, maana majukumu yalianza nilipobale. Kama stari nazofanya zinakukera nisamee, maana nilikotoka kula wapa iwe sherehe, walinifungia kwenye banda sishangae nimetoka mnyama miroboto na chawa wengine wananimanya shekina na mimi pesa tunatazamana mpaka safisha geto kana fanya bara yema UIM hata wewe ungekuwa mimi singependa baki na niko juu everything I do ndio yule alifanya watoto pende mziki huu so braka kiona siku hizi watoto wanashoboka okay you a nigga long time nishasota na usiulize hasa makopo shakoka sasa chupa nyingi baba nashusha cocktail wanangu boda boda mambo vipi, machinga mambo vipi, wanangu dola moja mambo vipi, madalali mambo vipi, wanangu boda mambo vipi, machinga mambo vipi, wanangu dola moja mambo vipi, yeah, madalali mambo vipi.
Usipoenda manake unajinyima haki wewe mwenyewe. Usipoenda maana yake kesi itasikilizwa upande mmoja, ndio unaposikia kwamba mimi sikusikilizwa kesi, amefungwa bila, amefungwa kwa anasema amefungwa amesingiziwa. Sio kwamba amefungwa amesingiziwa, isipokuwa wakati wa shauri anaitwa hakuwepo, yaani imesikilizwa upande mmoja, au wakati anaitwa athibitishe hakutoa ushahidi unaotakikana. Yaani kila kitu kiliangukia upande nini, upande mmoja. Ndio tunashauri watu wakipata wito wa mahakama waende. Nilikuwa nakuelekeza sisi tunafanyaje kazi. Wewe utakapopewa ile, sisi tunampa Jumatatu ya siku 14 ya kulipa deni. Baada ya siku 14 hajalipa deni, tunaenda kukamata mali kwa amri ya mahakama. Tukikamata mali, kama ni mali inayohamishika, maana itaenda kuwekwa yadi ya dalali wa mahakama, ambaye si yadi zetu ziko nyingine Msamala, nyingine iko Ulingo, nyingine iko mjini.
Okay, kama unajijua umetokea maisha magumu na una hustle, basi piga makofi. Kama kwenu mimi tegemezi na watu wako sikula, basi piga makofi. Umeona njaa, piga makofi. Wewe ni shujaa, piga makofi.
Kama ni mali ambayo haihamishiki, tunaenda kubandika nakala ya kukamata mbele ya hiyo nyumba.
Piga makofi. Bwana, piga makofi tafadhali. Wanangu A-Town mambo vipi?
Kama ni kiwanja, basi tutaenda kuweka kwenye miti, labda kwenye eneo hilo, au kwenye serikali za mitaa tutaweka ya kukamata.
Dodoma mambo vipi? Wanangu Mwanza Mwanza mambo vipi? Mbeya City mambo vipi?
Asipolipa ndo tunaomba, tunamwambia tunauza, lakini hatuuzi kwa amri yetu.
I Let's go away for 6 months, twice in a year, baby.
Tunarudisha ripoti tena wapi? Mahakamani. Tukisharudisha ripoti mahakamani kwamba hii inatakiwa kuuza, tutaiambia mahakama usiku kwamba tuliagizwa na mahakama yako tukufu kukamata mali ya mdaiwa.
I know you want the fancy wedding I don't call Beyonce and Jay-Z, they go come sing for you, baby, baby.
Mali hiyo tumeikamata, lakini mpaka sasa hivi mdaiwa hajalipa chochote.
I know emergency they see, girl, no matter.
Tunaomba amri ya kuuza. Hata ile kuuza sio amri yetu sisi, ina maana ni amri ya nani? Ya mahakama.
Plenty girls on my phone, and you are the answer.
Wao watatuletea sisi amri ya kuuza.
I'm say you know, say your love is the cool my temper, oh no.
Wakishatupa amri ya kuuza, kama ni mali inayohamishika, maana ni ndani ya siku 14, kwa sababu mara nyingi zinaweza zikapotea au kuharibika.
I go give you my life, oh, before you wake up. My mind is made up.
Lakini kama ni mali isiyohamishika, maana yake ni shamba na nyumba, ni ndani ya siku 30.
Baby, let me love you, love you, love you. I know go mess up, oh baby, before you wake up, wake up.
Tunaweka mnada ndani ya siku 30. Maana yake ni kwamba kama haukuweza kulipa ndani ya siku 14, inawezekana siku 30 ukafanyaje?
I don't love up, oh. Baby, let me love you, love you, love you. I no go break up, oh baby.
Ukalipa. Ukilipa ndani ya siku 30 kabla ya mnada, maana tutarudisha ripoti kwamba tuliandaa tangazo la mnada, tulipewa oda na mahakama yako ya kuuza, lakini mteja amemaliza hela yote.
I me dey fall in love and this no be plan. Bad boy, ordinary love, it don't fall my hand. See me, now me find the trouble. This love it cost my muscle.
Tunaomba mdaiwa akabidhiwe mali yake, kwa sababu ile hela unaenda kulipa, unakuja kulipa kwetu sisi kwenye akaunti ambayo hela inahamishiwa kwenye akaunti ya mahakama.
'Cause anytime I dey think about you, girl, it be like say I just let go commando fire for me, baby, fire for me, oh, fire for me, baby, jump, oh yeah, fire for me, baby, fire for me, fire for me, baby, jump, before you wake up, my mind is made up.
Kwa hiyo utaenda kupokelea hela yako wapi? Mahakamani, aidha kwa njia ya akaunti au kama ni mkononi, unaenda na utakiri mwenyewe kwamba nimepokea hela. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo sisi madalali wa mahakama tunafanya kazi, tofauti na madalali wengine.
Fika hapa nimepata huduma kwa huyu dada
Ninavyokuota na kuzimia, moyo umeuokota.
kwa dalali wa mahakama,
Hii dunia imempenda mmoja, hizi hisia nitasema mimi.
nimemwelewa na nimefurahi kwa huduma yake. Ningeomba kama wanaweza wao wanakuja kuwatembelea hawa dalali, wao waje kuwatembelea.
Hawa dalali wa mahakama ili wapate elimu, waweze kujielewa, waweze kuelewa haki zao. Kama alivyonifahamisha, unapopewa samanzi na mahakama inatakiwa uwasili mahakamani, usikatae, kwa sababu ukipewa samanzi hujahukumiwa au haujaambiwa kuwa ndio tayari unashtaka, bali wamekuita ukasikilize kile ambacho wamekuitia.
Oh, na vitu vyako vinachanganya, unigusapo kwisha mwezi.